Nimekuja si tu kwa sababu ni utamaduni wa kila kiongozi kufika, lakini nimekuja kuambia viongozi wangu, Chifu Kamadaraka na Magige hapa, ya kwamba tuko pamoja katika kuenzi na kutambua na kuheshimu kazi ya baba wa taifa katika taifa hili.
Amina. Amina.
Na maneno yangu sio tuko pamoja kwa sababu ya maneno ya kisiasa, ninamaanisha. Na ndio maana nilivyoenda kwenye kaburi la Magufuli nilisema mimi si mtu wa lugha mbili. Na hapa nasema Mwalimu nitamwenzi kweli kweli.
Amina. Asante sana.
Sikuwepo wakati anaongoza katika ufahamu huu nilionao. Sikushiriki harakati katika kipindi hiki nilipo, lakini alama zake njema, sifa zake, uadilifu wake, utumishi wake kwa taifa bado zinasomeka kwenye kurasa za taifa hili la Tanzania, na hata ukitoka ndani ya mipaka ya nchi yetu ukienda nchi yoyote, Mwalimu utamkuta. Mimi ni nani nisimwenzi? Na nimemwambia chifu na viongozi na familia, wako viongozi wanamwenzi Mwalimu kwenye majukwaa, lakini matendo yao hayafanani na Mwalimu. Mimi sitaki kuwa kama wao, nataka kuwa mtu wa tofauti, kwa sababu pia hofu ya Mungu ndio msingi wa maisha ya kwangu.
Amina. Amina. Amina.
Rai yangu kwa Watanzania, tunapowaona wanafamilia wa Mwalimu au wa viongozi wetu Amini Abadi Karume au kiongozi wetu Mkapa au Magufuli, hizi familia kuna mambo waliyakosa kwa sababu ya utumishi wa taifa. Walikosa muda wa kukaa na baba zao, wajomba zao, walikosa muda, na mpaka ilifika hatua wazazi wao walijinyima ya kwamba nikifanya hivi nitaonekana mimi nimejipendelea, wakafanya kwa ajili yetu. Kwa tunapokutana nao na tuwaona, tuwaheshimu, kwa sababu nao kwa namna moja au nyingine walishiriki kulijenga hili taifa kwa wazazi wao kutokuwatumikia wao, wakatutumikia Watanzania wote bila kutubagua kwa dini, kabila wala elimu. Chifu, na kuahidi Mwalimu huko aliko atafurahi, na kwa sababu hiki chama nilichopewa kukisemea, yeye ndio muasisi, na nilikuwa nasoma kile katiba yetu ya mwaka 77 kwenye ule utangulizi, ukisoma waasisi wameweka kabisa misingi thabiti, wanataka kiwe chama cha namna gani?
Amina. Amina. Ni kweli. Amina.
Chama cha kuwatetea wanyonge, chama cha kuwa sauti ya kila Mtanzania, chama ambacho hakibagui, chama ambacho kinakuwa kinasimamia haki, na haki ndio msingi wa kila kitu.
Amina.
Kwa hiyo nakuahidi chifu ya kwamba pamoja na hii fimbo ulionipa kama alama, lakini Mwalimu yuko kwenye mioyo ya Watanzania.
Amina.
Mwalimu ni sehemu ya taifa hili, amejaa kila kona ya nchi, huwezi kumkosa Mwalimu.
Amina. Amina.
Na mimi kama msemaji wa CCM nitahakikisha kwamba heshima yake na kazi zake nzuri alizozifanya zinaendelea kuwa kumbukumbu na msingi, si tu kwa kizazi chetu bali na vizazi vijavyo. Nawashukuru sana Chifu, nimebaki kusubiri uniambie kiwanja changu kiko wapi, ili na mimi niwe na makazi Mwitongo hapa.
Amina. Amina. Kipo hicho kimeshapatikana, hamna shaka.
Nikija hapa basi nakuja kupata baraka. Na ombi langu moja niliwaomba wazee wangu, msiache kuniombea.
Amina, siku zote.
Mafisadi kwenye hii nchi hawajaisha, watu wanaopenda kudhulumu watu hawajaisha, watu wasiokuwa na sifa ya uongozi wanataka uongozi hawajaisha.
Amina.
Kwa hiyo wakituona watu tunaosimamia haki hawapendi, watatafuta kila namna ya kuchonganisha viongozi kwa viongozi.
Amina.
Mpasuko huu wao kwao ni mafanikio.
Amina.
Na mimi nao furaha sana, tunaye rais na mwenyekiti wetu wa chama shupavu, mahiri, msikivu, mtulivu, anayapima mambo kwa upana wake. Hii ziara tunayofanya kanda ya Ziwa imewavuruga kweli, hasa wenye ndoto za urais.
Amina.
Sasa wao walifikiri watamchezea mwenyekiti wetu wa chama 2025, wakiyumbisha chama wapate nafasi. Nimewambia la hasha, na mmenipa hii fimbo, nitawachapa kweli kweli. CCM oye!
Oe, asante.
Asanteni sana.
Kwa niaba ya familia pamoja na ukoo wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kukushukuru wewe binafsi kutenga muda wako pamoja na majukumu makubwa ulionayo kitaifa, lakini ukapenda ufike nyumbani kwa baba wa taifa na umefika. Juzi umetukuta tukiwa na msiba, umeweza kushiriki pamoja nasi, umeweza kutoa salamu za rambirambi, lakini bado hukuishia mahali pale, kwa sababu ulikuja muda ukiwa umekwenda sana.
Ukasema na ukaahidi kwamba utatenga muda urudi wakati mwafaka kuja kutuona na hatimaye upate nafasi ya kuweza kuketi na kuzungumza nasi, hatimaye uweze kufika mbele ya kaburi la Baba wa Taifa na kuweza kuweka shada, ikiwa kuonyesha heshima na kutambua mchango wa Baba wa Taifa katika taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyoweza kufanya mambo haya yote kwa wakati huu. Lakini umefanya jambo moja pia zuri sana. Leo kama ulivyosema, umelala kwenye makazi haya na umesema kabisa kwamba umeota ndoto nzuri. Hiyo ni baraka pia. Tunapenda kwanza tushukuru rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ambavyo hajatuacha, pamoja na wasaidizi wake wote, wakiwemo viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi, wakiwemo viongozi wa serikali. Kwa kweli mko karibu sana nasi katika shida na katika raha. Hilo ni jambo la kushukuru sana.